Lakini now wacha tuongele kidogo this vurugu tu. Obinna is good, doing a good job, a great job. Lakini hata nilishangaa sana. Siku expect inaweza fanyika hivyo. Yaani Arrow Bwoy mpaka akapiga Shakib na mayai imeoza kwa kifua. Lakini alilimwa. Alfayo akapiga mdomo venye atanyonga Mbali Mbali, akapigwa kitu. Hiyo achana nayo. Hiyo wachana nayo. Gachau na Phil, hata siamini. Mpaka Gachau ana-explain kwa TV venye yeye ni shujaa, venye yeye ni star, mambo mbaya. Lakini niliona alitandikwa manockout zingine nyingi mpaka akabebwa akaenda kulazwa, akaongezwa maji. The same to Arrow Bwoy. Yaani mtu anaishi US, mtu haoni ugali, mtu haoni nyama choma, mtu anaona tu matawi moja ya cabbage, tumboga kidogo, anakula sausage mbili, lakini we unafinya ugali na nyama choma hapo, chapati kama ni sita, mayai ulisema unakula mayai 10 kila siku. Boy chali, lakini unapigwa na Phil, mtu mwenye anaishi America US, mtu wangu. Mtu ana stamina, ni mwili imefura, lakini alikupiga. Sasa iko nini? Mimi nataka hii vurugu tu nichukuliwe niwakilishe Wakenya. Yes. Nataka kuwakilisha Wakenya. Niletee kwanza huyu mwenye anaitwa Majembe. Kwanza Majembe ni wewe unapiga tu viboko. Huyu hataki ngumi, ni viboko. Majembe nipige viboko. Niletewe Alfayo nimpige mara ya 5 viboko. Niletewe nini Mufasa kiboko. Huyo Shakibu nitandike na ninyang'anye zari wake. Vibaya sana. Arrow Bwoy ni muongeze na Nadia Mukami nimpeleke Rwanda, nimfungulie kibanda kuuza nyanya huko. Tutaki upuzi. Wewe unaendaje kupigwa aje na Mganda mtu wangu? Arrow Bwoy natandika ninyoroshe viboko na Nadia Mukami nimpeleke pale kwa Rwanda nimfungulie kibanda ya kuuza nyanya na sukuma kati kati watu kwa sukuma akiuzia watu nyanya, avocado na kitunguu. Taki upuzi. Unapigwa aje Arrow Bwoy? Kitu imenikasirisha sana. Mbali Mbali. Alfayo unapigwa kai, alafu mbavu za.